Zaburi 18:36, Biblia inasema umezifanyizia hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Kutoka 14:14, Bwana atawapigania ninyi na ninyi kaeni kimya. Methali 18:10, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Zaburi ya 121, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako ukasongezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo, Bwana atakulinda uingiapo. Tangu sasa. 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Katika kitabu cha Isaya 41 mstari wake wa 10, Bwana mwenyewe amejidai akasema hivi, usiogope kwa maana mimi ni pamoja na wewe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa haki. Bwana mwenyewe kanena hayo. Na ukisoma katika kitabu cha Yoshua mstari wake wa kwanza, yani sura yake ya kwanza mstari wake wa 5, hapata kuwa mtu yeyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, vivyo hivyo ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitokupungukia wala sitakuacha kamwe. Kristo mwenzangu, ndugu dada, umeona sasa tuna ulinzi mkubwa sana. Bwana anakupigania usiku kama vile mchana. Bwana anakulinda usiku kama vile mchana. Bwana anakujali usiku kama vile mchana. Usiogope sasa. Kuanza sasa, ondoa kila aina ya hoga. Simama imara kidete, songa mbele vizuri. Bwana yuko pamoja na wewe, ameahidi hata kuacha kamwe. Amesema yuko pamoja na wewe, amesema atakupigania usiku kama vile mchana. Upitapo katika shida yuko pamoja na wewe, upitapo katika taabu yuko pamoja na wewe, upitapo katika matatizo yuko pamoja na wewe. Huyu Mungu si kama mwanadamu. Anapoongea haya yote anayamaanisha kabisa na anayashikilia kwa mkono, na hawezi kamwe kutokutii neno lake. Kwa hiyo sasa naomba uwe jasiri, shika msimamo, simama imara, songa mbele. Bwana yuko pamoja na wewe. Hayo yote unayoyapitia, shida zote unazozipitia, magumu yote unayoyapitia, Bwana anayajua, Bwana anayafahamu, Bwana